Aprili Mosi huadhimishwa kila mwaka kama siku ya wajinga duniani. Kwa miaka mingi mataifa mbalimbali husherehekea siku hii kwa tamaduni tofauti, japo chimbuko lake mpaka sasa limebaki kuwa SINTOFAHAMU. Miongoni mwa tamaduni zinazoendana na siku ya wajinga duniani ni pamoja na michezo ya farasi ama watu kutaniana, huku utani huo ukienda mbali hata kuchapishwa au kutangazwa kwenye vyombo vya habari na kadhalika. Sasa Daily News Digital inachimbua msingi wa siku hii kwa mujibu wa historia mbalimbali. Kaa nasi, mimi naitwa Tagato James Tagato. Baadhi ya wanahistoria wanaamini kuwa siku ya wajinga duniani ilianzia mwaka 1582, mwaka ambao Ufaransa ilikoma rasmi kutumia kalenda ya Julian na kufuata ile ya Gregory. Katika kalenda ya Julian, kama ilivyo kalenda ya Kihindu, mwaka mpya huanzia baada ya jua kuvuka mstari wa ikweta mnamo Aprili Mosi. Sasa kituko kiko wapi? Kwa kuwa wengi walishazoea mwaka mpya huadhimishwa Aprili Mosi kila mwaka, hivyo taifa la Ufaransa lilipobadili kalenda ya mwaka mpya na kuanza kuadhimisha Januari Mosi, wale waliochelewa kupata taarifa ndio walioonekana wajinga. Sasa ilikuwaje? Hata baada ya kalenda kubadilika, jamaa ambao wako mbali na mifumo ya kupata taarifa, tuseme kwa kimombo wako periphery, walijikuta wakisherehekea mwaka mpya ilipofika Aprili Mosi, wakati Januari ndiyo ilikwisha tangazwa kuwa tarehe ya kuanza mwaka mpya. Hapo ndipo watu walipoanza kuwatania huko Ufaransa na kuchora samaki na kubandika migongoni mwao wakisema hii ni April ya samaki. Kwa kuwa siku ya wajinga inatumika zaidi kumdanganya mtu, vyombo vya habari vilitumika kuchapisha habari za uongo, lakini kwa lengo la kufurahisha na si kuleta madhara. Wanasiasa nao walitoa ahadi kemkem za uongo, lakini sharti wakanushe kuwa ilikuwa ni siku ya wajinga, hivyo walidanganya. Hapo watu hufurahi na kujiona kuwa ni wajinga. Vyombo vikubwa vya habari duniani havichomoki katika hili. Kwa mujibu wa mtandao wa dateandtime.com, mnamo mwaka 1957 BBC iliripoti kuwa wakulima nchini Uswisi walipata mavuno makubwa ya zao la tambi, ambako kituo hicho kilionyesha vipande vya video za watu wakivuna tambi kutoka kwenye miti. Hakika watazamaji walijiona wajinga sana, kwani tambi hutengenezwa kiwandani, leo hii zinavunwa kutoka kwenye miti. Kwa kifupi, huu ni mtazamo na historia juu ya siku hii ya wajinga duniani. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo, lakini pia ile ya Daily News. Na kama haujasubscribe tafadhali fanya hivyo. Naitwa Tagato James Tagato.